Karibuni katika kipindi chetu cha Swahili TV Online Share Your Story. Leo hii tuko na mdau atajitambulisha ni nani na anatokea wapi, ukiwa na mimi mtangazaji wenu Abu Shatri Mswahili aka Mswahiliflani kutoka all the way Washington DC, Maryland and Virginia, na hii ni Swahili TV Online kutoka Washington DC. Twende kaka.
Habari zenu wakina dada na wakina kaka from all the way Johannesburg, South Africa. Mimi naitwa Richard, lakini behind the microphone kama mnavyoona pia ni mtangazaji wa radio, najulikana kama Doctor of Love, Doctor of Relationship. Naishi na kufanya kazi Johannesburg, South Africa. Ni Mtanzania ambaye nimekuja hapa kwa almost 15 years hapa naishi na nafanya mambo yangu yote kama kawaida.
Okay.
Sasa Richard Wambura, labda ungetuelezea stori yako kidogo kwa ufupi, na wale kwamba mjui Richard ameshatambulisha kwamba yeye ni mtangazaji wa radio kutoka kule Johannesburg, South Africa. Radio inaitwa Hillbrow Radio Online. Labda twende story yako kwa ufupi, kwa sababu wewe ni Mtanzania ambapo unafanya radio station ndani ya Johannesburg. Labda story yako kwa ufupi mpaka ukaja hapa.
Sawa sawa. Okay, mimi nilizaliwa Dar es Salaam na kusoma shule ya msingi Rangi Tatu na baadaye nikaenda Makongo Sekondari.
Wow.
Thereafter nikaamua kuja South Africa kuanza maisha mengine. Kwa sababu nilikuwa bado niko very young na nilipokuja nikaingia katika masuala ya hoteli ambayo nilisomea, nikapata kazi katika hotels na restaurant.
Wow.
Thereafter nikawa na hii interest ya media, kwa hiyo nikawa nafanya approach katika local radio stations here in Johannesburg, South Africa, na nikabahatika kupata interview ambao walinifanyia na nikafanya vizuri, basi wakanipa slot ambao nikafanya vizuri mpaka sasa naendelea kama mtangazaji wa radio na pia naendelea kama general manager katika number of restaurants. It's all good, brother.
Sawa sawa, kulikuwa na tatizo hapo Richard ambalo linafuatiliwa sana hapo South Africa, tatizo ambalo hali ya mahusiano kati ya South Africa na wageni ambao wanaishi hapo wanatoka nchi tofauti wanaishi hapa South Africa. Hili linaendeleaje kwa kweli mpaka sasa hivi kama tunavyoona walivyokuwa wakiparurana pale ambao wa South Africa huko hamtaki, hawawataki kabisa. Nyinyi unaonaje swali? Je, limetulia au limeendelea?
Kwa kweli hali imekwisha tulia kabisa kabisa, watu wote wamesahau masuala ya xenophobia.
Ndio.
However, masuala ya xenophobia yanapoanza huwa yanaathiri watu wengi. Kweli kuna watu wengi ambao wanapoteza shughuli zao, watu wengi wanapoteza maisha yao, watu wengi wanaamua kurudi nyumbani, lakini kwa sasa hizi tumetulia kabisa na tumesahau. Ni kitu ambacho huwa sometimes kinakuja within a few weeks or months na kinakuwa kinapotea kwa sababu serikali inakuwa inaingilia na kuweza kuwatuliza watu. Kwa at the moment hatuna xenophobia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umetulia sasa hivi, hamna purukushani za hapa na pale.
Tumetulia, hakuna purukushani. However, purukushani zipo katika COVID-19, ndio purukushani tulizokuwa nazo.
Okay, swali ambalo na let's go swali la COVID-19 kwamba inasemekana kwamba ugonjwa wa COVID-19 unaendelea South Africa kama kawaida, na baridi ambayo ilikuwa imehit sasa hivi, ambapo na sasa hivi tunasikia huko June July kunakuwa na baridi sana. Hili inaendelea hali, na wakati kipindi kile tunasikia South Africa wamezuiliwa wasinunue sigara, pombe, kipindi ambacho kimeleta kitimtim hapa ndani ya South Africa. Unatuambia vipi?
Kwa kweli kwa sasa hivi South Africa it's one of the top country ambayo imekuwa affected na COVID-19. Hali ni mbaya sana kwa sababu tupo katika kipindi cha winter, na kama unavyojua na watu wote ulimwenguni kwamba hichi kirusi cha COVID-19, I mean, cha corona kinakuwa more active katika hali ya baridi. Kwa hiyo in regard to that, serikali imeimplement a lot of things. Kwa mfano hakuna pombe tena, hakuna sigara, kuna curfews ambazo saa 3 usiku kila mtu lazima anatakiwa awe ndani, na hali ya wagonjwa inaendelea kupanda kwa kasi kuliko kiasi. Kwa mfano kwa sasa hizi watu walioathirika ni zaidi ya 350,000 katika South Africa, na mainly ni katika Gauteng, Johannesburg, hapa nilipo mimi sasa hivi. Kwa hiyo kwa kweli hali ya corona ni mbaya sana kwa kipindi hiki huku South Africa.
Turudi nyuma kwenye swali lako ambalo nimekuuliza kuhusu wageni, uhusiano wa South Africa wazaliwa na wageni. Je, unaonaje hii serikali ambayo serikali ya South Africa na leo inashughulikiaje tatizo la wahamiaji ambao baadhi ya wa South Africa hapa wanakingana nao na wageni ambao wanaishi hapa South Africa?
Sawa sawa.
Serikali kama serikali inafanya its best ku make sure kwamba jamii zote tunaishi kwa pamoja regardless kwamba wewe ni mgeni au ni mzao wa nchi. Hiyo ni sera ya serikali na iko public kabisa kwamba kila mtu anajua kwamba watu wote lazima tuishi kwa pamoja.
Mhm.
Sema wa South Africa wenyewe, baadhi ya watu wana zile element kwamba wewe ni mgeni, wewe nchi haikuhusu, kwa hiyo lazima uende nyumbani kwenu, wewe upo hapa ndio maana mimi labda sina kazi nzuri au sina kazi kabisa.
Mhm. Mhm.
Wanakuwa na zile imani kwamba wageni wapo hapa kwa ajili ya kuwachukulia kazi. Ni vitu ambavyo pia nimeviona hata kule London vinaelekea, watu wengi wanakuwa na zile hofu kwamba wageni kutoka labda Poland na nchi nyingine kama Portugal wanakuja kuwachukulia kazi zao. Kwa hiyo hii ni hali ambayo ni baadhi ya watu wachache, sio kila mtu anafikiria kama hivyo, ni baadhi ya watu wachache ndio wanakuwa na mawazo kama yale pale, na baadaye hali ikishakuwa ngumu kabisa kiuchumi, labda wanakuwa wana kazi, wanakuwa wanajiorganize, alafu wanajaribu kuwa attack wageni.
Ndio. Mhm.
Lakini serikali kama serikali inafanya its best kudeploy police unit force on the street na katika eneo ambazo ziko affected kuweza kutuliza ghasia pale zinapokuwa zinatokea.
Hivi kizazi leo hapa cha South Africa ambao kizazi leo hivi hawana mahusiano na wageni ambao wanaishi sasa hivi hapo ili kuendeleza ile uhusiano endelevu ambao wa kushirikiana pamoja na nchi nyingine, mataifa mengine?
Correct. Sasa hiyo inakuwa ni more individual. Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda wageni kwa sababu wageni ni wachapakazi, wanapenda wageni kwa sababu wanakuwa wana ndoto kwamba siku moja watakwenda kutembea katika nchi ambazo hawazijui kwa sababu wako na relationship na wageni.
Mhm.
Umeona? Na kuna wengine ambao wanachukia wageni tu kwa sababu tofauti tofauti, wanaamini tu kwamba wewe ni mgeni, hii nchi haikuhusu, ni lazima uwe katika nchi yako.
Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa wewe kuwa hapa, kuna baadhi ya vitu unavyokuwa unanibana kwa sababu wewe uko hapa, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni more individual. Kwa mfano kama mimi na mahusiano na mwanamke wa hapa na watoto na nafanya kazi ya hapa na kila kitu kiko okay, lakini sasa hiyo ni kama nilivyosema, ni baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao wako okay na hivyo na kuna baadhi ya watu ambao hawako okay na hivyo. Kumbuka kaka Abu, nchi imepata uhuru 2000, ilikuwa sorry 94, ni almost 2 decades ago, lakini kabla ya uhuru watu wengi sana walikuwa nje ya nchi, kwa mfano kama nchi ya Angola, Mozambiki, na nani atakayesahau kwamba Watanzania wengi walikuwa Morogoro
Ndio, ndio, ndio. Mhm. Yeah, I know.
Mm-hmm.
kipindi cha ubaguzi walikuwa na kambi pale, walikuwepo
Walikuja tumewalika sasa. Hata wimbo wetu wa taifa ulikuwa una mahusiano kidogo.
hata rais wa kwanza Nelson Mandela alikwenda Tanzania na alikuwa anatumia pasipoti ya Tanzania kwenda nchi zingine kama Ethiopia na overseas.
Mhm. Exactly. Wow.
Hata rais mstaafu Thabo Mbeki alikuwa pia na passport ya Tanzania, walikuwa wanakwenda Morogoro, wanapewa passport ya Tanzania, alafu wanakwenda overseas Europe na America ku spread the world of apartheid.
Right. Right. Right.
Kwa hiyo the point ni kwamba viongozi wengi wa South Africa wanafahamu michango ya nchi nyingi za kigeni ambazo ziliwasaidia wao kipindi cha ubaguzi wa rangi.
Right. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wao wenyewe wanapinga sana masuala ya xenophobia kwa sababu wanajua kabla ya uhuru hizi nchi za jirani zilikuwa zina wahifadhi wao. Kwa hiyo wanafahamu hali ya jinsi ilivyo.
Tukirudi kwa Watanzania ambao wanaishi hapo South Africa, ikiwa ni mmoja wapo wewe ambao unaishi hapo Johannesburg, jijini nchini ya South Africa. Je, kuna mahusiano wenyewe kwa wenyewe, labda community Tanzania community, kuna mnawasiliana na mnaendelea vipi hapa kwenye ushirikiano wa kimaisha hapa South Africa mkiwa kama Watanzania wenye jumuiya moja?
Kweli kabisa, ushirikiano upo. Sisi kama Watanzania tunaoishi hapa tunashirikiana vizuri kabisa, especially pale tunapokuwa kuna matatizo ambayo yanahitaji labda mtu arudi nyumbani, labda kama anaumwa au kama msiba, huwa tunashirikiana na tunaongea vizuri, na kuna mikutano midogo midogo, depends kwamba wewe ni nani na unakaa wapi na idadi kubwa ya Watanzania wako karibu na wewe au wako mbali, lakini ushirikiano kwa kweli upo kaka.
Right. Right. Wow. Wow. Wow.
Okay. Katika je, kuna katika hivi pirika pirika umesikia kama kuna Mtanzania yoyote amehudhuriwa ama uliwa ama amepata athari yoyote kwa Mtanzania ambao anaishi hapa South Africa? Na mnashirikiana vipi? Labda tuseme mnashirikiana vipi wakati Mtanzania mmoja hapa anapata matatizo?
Kweli kabisa, nashukuru kwa swali lako. Kwa kipindi hiki hakuna taarifa kama hizo nilizozisikia, lakini kwa miaka 3 iliyopita kuna Mtanzania ambaye alikuwa ni rafiki yetu na alikuwa anaumwa na aliumwa sana kupita kiasi, Na baadaye sisi kama Watanzania tukakaa chini tukafanya mikutano, tukaona kwamba no, huyu ni mtu ambaye anatakiwa aende nyumbani labda kuona wazazi, kuona ndugu na pengine labda kupata tiba za asili za Kitanzania ambazo hapa South Africa hazipo.
Mhm.
So what we did, sisi kama Watanzania tukamchangia kila tulichokuwa nacho tukampa, na akaenda nyumbani na baadaye alirecover na thereafter arudi tena kiwanjani, na mpaka leo ninavyoongea tuko naye. Kwa hiyo ushirikiano upo na sometimes it works very very well indeed kakaangu.
Huyu ni Richard Wambura kutoka all the way South Africa ambaye ni mtangazaji wa Radio Hillbrow Johannesburg, kama unavyosema South Africa. Richard, una neno ambalo unataka kuambia Watanzania wenzako sasa hivi ambao wanakusikiliza pamoja na unaoishi nao hapo, ujumbe wako na nini kifanyike katika maradhi haya ya janga la COVID-19 ambayo yamekumba dunia nzima kwako?
Sawa sawa, nashukuru sana kwa swali lako. Kwa kweli dunia sasa hizi ipo katika matatizo makubwa ya huu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwamba kwa kila mtu awe ni Mtanzania ambaye anaishi Marekani au anaishi Oman, everywhere in the world, mtu yoyote, taifa lolote, swala la msingi kabisa ni kuwasikiliza wanasayansi, ni kuwasikiliza madaktari wetu, ni kuwasikiliza viongozi wetu, kwa sababu hayo makundi matatu niliyoyataja, kila wanachotuambia ni kwa ajili ya usalama wetu sisi kama wanadamu, ili tuweze kusurvive katika ili janga tuliokuwa nalo.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tusikilize madaktari, wanasayansi na wanasiasa kuhusiana na ugonjwa.
Mhm.
Kama wakisema watu wote tu tunavaa face mask kama ambavyo ilivyokuwa hapa South Africa kwa sasa hizi, let's do that, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya yetu sisi wote ili tuweze kuwa salama.
Okay, asante sana Richard, umejibu uzuri sana. Niko mimi mtangazaji wenu Abu Shathi Mswahiliflani aka kutoka all the way Washington DC, Maryland and Virginia, Radio Swahili TV Online. Jambo la mwisho ambalo nataka kumalizia.
Jambo la mwisho
No, alafu pili na unaonaje kipindi chetu cha Swahili TV Online Share Your Story kwa kama mmoja katika wadau ambao tumekupata katika show hii ya Share Your Story Swahili Villa Online Washington DC.
kwanza, good, very good indeed. Kwanza kabisa kaka, nakushukuru sana wewe kwa kile unachokifanya, kwa sababu kupitia show mimi binafsi kama Mtanzania nimeweza kukutana na Watanzania wengi ambao tumekutana katika show, wengine wanatokea Oman, wengine wanatokea UK, na nimejifunza mambo mengi sana na realize kwamba oh, mimi ni Mtanzania na naongea Kiswahili na lazima niwe in touch na Watanzania wenzangu.
Mhm. Sawa sawa. Wow. Okay. Mhm.
Kwa hiyo how do we do that?
Sawa sawa.
Tunafanya hivi kupitia platform ambayo wewe kaka umecreate hii Swahili Villa kutoka Washington DC. Tunaongea na watu wengi, tunakutana na watu wengi na it makes me really feel good about it.
Mhm.
Kwa hiyo nashukuru sana wewe kwa hilo.
Gotcha. Wow.
Na pengine ningependa sana
Yeah. Yeah. Thanks, man. All right, go ahead, go ahead, go ahead. Yeah.
na pia ningependa live kutuma shukrani zangu kabisa, pongezi zangu kwa kaka Robert Nyabitsi aliyekuwa Wichita, Kansas, ambaye aliweza
Robert, yeah. Mr. Kansas City kutuunganisha. Okay.
kutuunganisha mimi na wewe pamoja na watu wengine kuweza kushirikiana.
Wow. Wow. Sawa sawa.
Kaka Robert aliniambia hivi na nakubali na naamini. Huu ulikuwa ushauri wake kwamba katika maisha wakati mwingine inategemeana ni kitu gani unachokijua, lakini mara nyingi inategemeana ni nani unayemjua. Kwa mimi nakujua wewe, as result nipo katika live TV Swahili.
Sasa
Yes, connected.
connection in Washington DC. Kwa hiyo hapo tunaongea kutoka South Africa to Washington DC.
Washington DC. Yes.
Johannesburg to Washington DC, South Africa to my American.
USA 100%.
Wow, thank you kwanza kwa nikwambie kwa Robert. Robert ni kijana, ni kaka yetu ambaye amechangia sana katika swali hili la kuipeleka mbele Swahili Villa Online. Wao ni behind the scene wa watu ambao wamepush hii Swahili Villa Online Washington. Kwa kweli nashukuru sana Richard, labda kwa wale ambao wanamfuatilia, wakitaka ambao wale watakufuatilia wakupate wapi, especially wa Tanzania? Na vile vile kwanza kabla hujamalizia hapo, na hapa pongezi tu wa Tanzania wote ambao wanaishi South Africa, make sure mnakuwa pamoja, community pendaneni sana, upendo ndio kila kitu, kama tulivyo sisi huku mataifa mbalimbali, ushirikiano wa Tanzania na kuisukuma mbele bendera yetu ya Tanzania kama unavyoona nyumbani pale, kama unavyoona nyuma pale kuna bendera ya Tanzania ushirikiano, na mimi nataka Richard uweke kama hivi South Africa.
Hallelujah. Naiona kaka.
Richard Wambura ni mmoja kati ambao tunataka kuwashirikisha wa upande wa South Africa, akiwa kama awe ni mtangazaji wa Swahili TV Online, naye tayari ameshakubali, lakini twende kabisa hapo ambao leo nilipoachia, alafu tumalizie.
Sawa sawa.
Ndugu zanguni wote, ningependa kuambia kwamba mimi ni Mtanzania ambaye niko proud kuwa Mtanzania. Yaani niko na zile pride za Kitanzania kwamba ni
Yeah.
Information zako.
Mtanzania.
Kwa ambaye anataka kupata.
Okay, that's kunipata, that's very good.
Mm-hmm.
Mimi namba yangu ni ile ile moja kwa moja, ni 072 993 23 yeah, 2374 live here in South Africa.
Oh yeah. Mm-hmm. Oh yeah. Mm-hmm.
Na pia napatikana katika Instagram, nakwenda kama Matiko RW. Nitaspell it's M for mother, A for apple, T for Tommy, I for India, K for kangaroo, and the O for orange, R for Richard, my name, W for Wambura.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Matiko RW inapatikana katika Instagram muda wote.
Wow, Matiko Wambura.
Namba yangu 0729932374.
Nimesahau kuambia huyu ni Dr. Love ambaye anamalizia.
Yeah, Dr. Love, Doctor of Relationship.
Tutakumalizia tu kwa kumalizia tu kwamba wale wanatufuatilia tufuatilie katika YouTube Swahili Villa YouTube. Tunaomba subscribe zenu, follow, like and share. Tunashukuru sana Richard Wambura kutoka all the way kule Johannesburg Radio Hillbrow, na mimi mtangazaji wenu Abu Shatri kutoka all the way Washington DC, Maryland and Virginia. Shukran sana mwanangu.
Asante, Mungu akubariki, Mungu awabariki everybody. I wish you all the best.
Amen. Amen.
Yes, thank you.
Amen. Amen. Bila kumsahau kutoka studio zetu za kule South Carolina, Dr.
Asante.
Ningula, asante sana kwa ushirikiano wako. Asante sana.
Asante. Kwa heri.
Haya, asante.